Mwaka jana wizara yangu kwa kushirikiana na TAMISEMI tukagawa pikipiki 2900. Kulikuwa na kata zingine ambazo tayari zilikuwa nazo. Kati ya hizo 28 zilikuwa zinakuja Ngorongoro. Sasa kwa mwaka mzima sasa kata zingine 17 tayari pikipiki zimeenda. Lakini pikipiki 11 za mamlaka, za kata za mamlaka, mamlaka mpaka leo hawajatoa kibali. Kwangu mimi hizo ni hujuma za waziwazi za jitihada za Mheshimiwa Rais katika kuboresha elimu. Ngorongoro kuna pikipiki nyingi tu. Ukienda kila mahali kuna pikipiki. Sio mara ya kwanza pikipiki kuwa Ngorongoro. Mimi nimezaliwa hapa. Maafisa tarafa, maafisa zamani walikuwa na pikipiki. Tena vile ndogo vile tulikuwa tunaita 110. Ngorongoro yanapita maelfu ya magari. Sasa kama kuna pikipiki zingine, kuna maelfu ya magari, ni sababu ipi ya maana ya kunyima huduma muhimu kwa maafisa elimu kata, wasimamizi wa elimu ndani ya hifadhi?
Mimi Mheshimiwa Mbunge, ambacho sijaelewa, yani zimenyimwaje kwamba hakuna waratibu wa elimu kata?
Wapo?
Mkurugenzi bwana. Unajua kuna vitu vingine ni unnecessary complications.
Umeelewa?
Mkurugenzi yupo?
Nipo Mheshimiwa Mkuu.
Kwa nini hamjagawa?
Hatujaelewa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sababu tumeomba tugawe lakini hatujapewa.
Mimi leo nikagawa hizo pikipiki. Leo mimi naenda kuzi, kama ni tutakwenda tutagawa, kama sio leo tutagawa kesho. Alafu sasa kama kuna mtu anataka fursa ya kibali aje kwangu. Kwa sababu maafisa waratibu wa elimu kata wapo. Serikali imetoa pikipiki, imehesabu na hizo kata. Kwa nini tunaleta migogoro ambayo haipo?
Haina maana.
What is the logic? What is the logic? Mimi sioni mgogoro unajua.
Kwa hiyo hiyo ni hujuma dhahiri, ni kumhujumu Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndio kasema tunataka pikipiki ziende kila kata. Sasa afisa mwingine wa serikali anaenda kuzuia zisitumike, hiyo mimi naita ni hujuma. Kwa hiyo nashukuru ulishazungumzia, kwa sababu nilikuwa nitoe maelekezo kwamba hizo pikipiki mimi ndani ya wiki moja lazima zianze kutumika. Hakuna sababu yoyote ya msingi. Kama ni kuhusu taratibu za kutumia, nani anajua kufuata taratibu zaidi? Ni afisa wa serikali, afisa elimu kata, au mwanakijiji mwingine ambaye anatumia pikipiki kawaida?
Hicho.
Swala hili lilitolewa ufumbuzi katika kikao cha mara ya mwisho. Kimsingi na mimi nashangaa kwamba pikipiki hizi hazijagawiwa. Tulikuwa na kamati ya makatibu wakuu na nadhani ufumbuzi wa swala hili ulipatikana. Sasa mpaka leo na mimi nashangaa kwamba kwa nini. Na naona naamini hata mwenyekiti wa baraza la wafugaji yuko kule nyuma, zitolewe pikipiki ziweze kutumika.
Fumbuzi ilikuwa nini? Fumbuzi ilikuwa nini?
Sasa ndio maana nashangaa kwamba ni kitu cha namna gani. Samahani sana mheshimiwa.
Mimi bana nazigawa hizo pikipiki. Ndio. Mkurugenzi, andaa pikipiki hizo, mimi nakwenda kugawa. Sitaki migogoro ya kutengeneza. Mara baada ya kukabidhiwa pikipiki hizi, hizi pikipiki ni maalum kwa ajili ya kwenda kusimamia masuala yanayohusu elimu. Ziko taarifa kwenye baadhi ya maeneo, wako baadhi ya watendaji wamepewa pikipiki za serikali wamekwenda kuzifanya bodaboda, wako wengine wamefanya ni pikipiki kwa ajili ya kutumika kwenye familia. Hizi pikipiki ni kama nyaraka nyingine yoyote ya serikali. Matumizi yake lazima yazingatie kanuni, sheria na taratibu za serikali.
Kwa hivyo kimsingi mimi ninaamini kwamba wananchi wa wilaya ya Ngorongoro wana imani kubwa na uongozi wa awamu ya tano chini ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Hatuna budi kuipongeza serikali, zaidi sana mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuja kukabidhi leo pikipiki hizi, na naamini kwamba zitafanya kazi lengwa. Asanteni sana.